Me alegra recibirlos en el marco de la celebración de vuestro capítulo general.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, shirika la Waagustiniani wa Recolletti lilianzishwa tarehe 6 Juni mwaka 1621 kwa kibali cha Papa Gregori wa 15 katika waraka wake wa kitume Militantes Ecclesiae. Hili ni shirika ambalo limejikita zaidi katika tafakuri ya kina na maisha ya kijumuiya. Linatekeleza utume wake katika nchi 20 sehemu mbalimbali za dunia. Kuanzia tarehe mosi Machi 2022 naadhimisha mkutano wake mkuu wa 56 unaonogeshwa na kauli mbiu tunatembea kwa pamoja, mimi nalikuja ili wawe na uzima, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 10 mstari wa 10. Alhamisi tarehe 17 Machi 2022 wajumbe wa mkutano mkuu wa 56 wamekutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisco mjini Vatikani. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amekazia umuhimu wa kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa shirika. Mtakatifu Yosefu awe ni mfano wa ubaba wa maisha ya kiroho na kielelezo bora cha ubunifu wa kishujaa. Baba Mtakatifu anasema maadhimisho ya mkutano mkuu ni kipindi cha neema kinachokita mizizi yake katika mchakato wa upyaisho na umwilishaji wa karama ya shirika kwa kusoma alama za nyakati. Wanashirika wamejiandaa kuadhimisha mkutano huu kwa kuongozwa na kauli mbiu tunatembea kwa pamoja, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Huu ni muda wa kutembea kwa pamoja kama shirika, huku macho na mioyo yao ikiwa inamkazia Kristo Yesu, kielelezo cha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, kwa kujikita katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa la kiulimwengu. Itakumbukwa kwamba shirika hili liko chini ya ulinzi na maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu ameamua kukazia mambo makuu mawili, yaani Mtakatifu Yosefu awe ni mfano wa ubaba wa maisha ya kiroho na kielelezo bora cha ubunifu wa kishujaa. Huu ni mwaliko kwa mapadi na watawa kuiga mfano wa Mtakatifu Yosefu kwa kuwa na moyo wa kibaba unaobubujika mapendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, watu ambao katika hija ya maisha yao hapa duniani wameshindwa kuonja upendo wa kibaba. Watu hawa wataendelea kuteseka hadi pale watakapofikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama kielelezo cha utimilifu wa maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuwasikiliza waja wake, anatambua mahitaji yaliyomo ndani mwao na kadiri ya wema, huruma na upendo wake anawaonyesha njia ya kupitia. Mtakatifu Yosefu ni mfano na kielelezo bora cha ubunifu wa kishujaa katika kukabiliana na changamoto zinazoendelea kujitokeza katika ulimwengu mambo leo. Hivi ndivyo ilivyokuwa hata kwa Mtakatifu Yosefu wakati wa nyakati zake, lakini alijifunza kumtumainia Mwenyezi Mungu ambaye aligeuka na kumwamini Yosefu kiasi hata cha kumkirimia baraka na neema za kuweza kutekeleza dhamana na wajibu wake barabara. Huu ni mwaliko kwa wanashirika hawa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, kwa kujiweka wakfu na hivyo kumruhusu Kristo Yesu aweze kuwaletea mageuzi makubwa katika maisha na kuwageuza kuwa ni dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Baada ya sadaka na majitoleo haya, wawe na ujasiri wa kutoka kwenda kutekeleza utume kwa ari na moyo mkuu, kwa kujiamini na kwa ubunifu mkubwa. Kutokana na ukweli kwamba Kristo Yesu daima yuko pamoja na anatembea pamoja nao hatua kwa hatua na kuwasaidia kufanya maamuzi mapana zaidi. Baba Mtakatifu amependa kuwatia shime kusonga mbele kwa kujiaminisha katika ahadi za Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza vyema utume wa Mama Kanisa. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.